Na nyinyi yote hawa ndiko nyuma yangu na security yangu huko na yenu iko sawa sawa. Pia na recognize kwaya wangu ambao wako huko. Wave please, wave, wave. Asanteni sana, you can have a seat. So nikiendelea kwa remarks kidogo kabla nisome speech ya president. Siku ya leo ni tarehe 10 mwezi wa 10. Na mnajua ya kwamba katika mwaka sisi tuko na sherehe mingi. Sherehe ya kwanza ni ya kupumzika, sherehe ya zingine ni ya working holiday kama siku ya leo. Kwa mfano tarehe 1 watu wanapumzika, wanafikiria yaliyofanya mwaka uliopita na wanaanza kuangalia mbele, kama alikuwa amefanya kona aweze kurudi na aweze kufikiria maisha yake iko namna gani. 1 January. Alafu kwa siku ya wafanyakazi tarehe 1 mwezi wa 5, wafanyakazi ndio msingi wa hii Kenya in terms of economy, na ndio wanaweza kupatiwa siku ya kusherekea siku zao. Tarehe 1 June ni Madaraka Day, wakati sisi tulipata uhuru, na hiyo ni national government ceremony, na tunajisherekea kwa sababu wabeberu walifukuzwa na sisi sasa utawala ni yetu tuweze kujiendelesha. Baada ya June tunakuja Oktoba. Oktoba siku kama ya leo tarehe 10, zamani mnajua kwamba ni Moi Day, si ndio? Moi Day, the fourth administration iliyopita walisema kwamba badala ya Moi Day iwe the cultural day, Tamaduni Day. Lakini His Excellency the President Ruto alisema kwamba tubadilishe kutoka tamaduni tuweke kwa mazingira, kwa sababu mazingira ni maisha yetu. Kwa vile mnasema kwamba mazingira ni maji, mazingira ni miti, mazingira ni binadamu. So lazima tuhifadhi mazingira yetu. Ndio tuko hapa leo. Nitarudia kwa hii. Wiki ujayo tutakuwa na Mashujaa Day, ilikuwa ni Kenyatta Day. Ilibadilishwa pia ikiwa za mashujaa, the heroes and the heroines, wale ambapo walileta ukombozi kutoka ubeberu wakaleta hapa mpaka siku ya leo tunajitawala wenyewe. Lazima tuweze tuwaheshimu, lazima tuweze tupatia heshima ili waweze kuweza kuendelea. Mwezi wa 12, tarehe 12 ni wakati wa Jamhuri Day, wakati sasa tumepata huru, tunajumuika na sisi zote tunafanya celebrations. Hii ni ile sherehe ambayo iko kwa katiba. Lakini pia serikali yetu wameangalia kwamba kwa upande wa dini pia Waislamu wako na siku mbili, Eid al-Fitr na pia Eid al-Adha. Wakristo naye wanasherehekea Easter na Christmas, ili kwa sababu nchi yetu nchi ya dini, tukishikiana mkono, tukiendelea, tunaweza kuwa na umoja katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kusherehekea hii siku ya Mazingira Day kwa sababu miti vile wamesema ni uhai, miti inataka maji, na ukiangalia miti ama environment iko na social benefits na pia iko na economic benefits. Social benefit ni kwamba ukiwa na ploti yako bila miti kwa mfano, na ingine iko na miti, ukifanya bei ni gani unafikiri inapata bei zaidi? Si ni ya miti? Kwa hivyo kupanda miti ni mzuri. Pia miti tukikatakata italeta madhara ya soil erosions. Isiolo hapa tumeona ikinyesha maji inaharibu manyumba, shule na also makanisa hapa kwa ajili ya madhara imetokana na climate change. So kwetu hapa upande wa Northern Kenya, the impact of climate change is real. The fact that mvua ikinyesha ni zaidi inatuharibia. Kiangazi kikikuja inaiua kabisa wanyama wetu. For example, last year, kiangazi ya juzi ilimaliza ng'ombe yetu 2.5 million. Hiyo ni hasara kubwa sana. So kwa sababu hiyo tusiende huko. So tuangalie the social benefits of tree planting Na pia tuangalie economic planting, kwa sababu kwa economy unaweza kutengeneza nursery upate pesa, unaweza kutengeneza botany parks kama tourism, because it ecotourism impact, unaweza kupata hiyo ko. Kwa hivyo kupanda miti na kuhimiza ama kuitunza inatupatia chakula na pia inatupatia pesa. So yale yameongea mzuri kwa kila mtu ameongea kwa sababu hiyo. Kwa sababu ya hayo, His Excellency the President akaisema in the next 10 years to come lazima tupande na kuhifadhi miti 15 billion. Na katika hiyo 15 billion kila ministry, kila state department na agencies, that is parastatals, kila mtu amepatiwa target yake. So every year lazima kutakuwa kupanda miti kuhakikisha kwamba we move our tree cover from 24% as a country to 70% in the next 10 years. Na hiyo ni directives, na hiyo directives kutoka juu mpaka chini, lazima sisi zote tuichukue kwa mkono moja, tuhakikisha kwamba hiyo directive ni mzuri kwetu na inatufaa. Tuko tayari kupanda miti? Tuko tayari na kuhifadhi? Tukiangazia Isiolo kidogo tu. Isiolo, target ya Isiolo ni 58 million, Frame Director alisema million, na tumepanda only 7 million. Inakuwa na changamoto yake, lakini county government vile umesema kuna climate fund. Nafikiri ukiteam up na interior, ukiteam up na community na shule, mnaweza hata kama ni kidogo tuweze kichwa chetu pamoja ili tuweze kuimprove the tree cover in that line. Kwangu mimi kama PS yenu, mkiwa labda kuna matarajio na kitu ambapo inasukumwa huko mbele, ukiwa umefuata utaratibu ya sheria, mimi niko ready kuwasaidia, lakini ikikuja kiholela hakuna mahali ambapo itafika. Kwa hivyo unity ya leaders wetu katika Isiolo is very important, is very important for this community. So County Commissioner, nashukuru umesema kwamba wewe umefikia kwa leadership, top leadership ya hapa, mlete watu pamoja. Mahali ambapo iko unity kuna maendeleo, na mahali iko maendeleo kuna usalama. Bila hizo zote ambapo tunasema ni kazi bure. Moja nataka pia community wa Isiolo, hii Kenya ni yetu. His Excellency alisema kwamba broad based. Broad based means kila mtu akiwa, whether you are in Moyale, whether you are in Lodwar, whether you are in Isiolo, kila mtu ni jamii moja, na kila mtu achukue Kenya kama ni yake, si ya mtu mwingine. Kila mtu afurahie. That is the basis of the broad base, kujumuika pamoja na kusukuma mgurudumu ya hii nchi yetu pamoja. So wana Isiolo pia, amani na upendo vile leo umetuonyesha hapa, nimefurahia sana. Na hiyo mtindo isambazwe ifike kwa kaunti yetu yote, kwa kina mama, kuna kina watoto yote, jamii moja, ili tukiwa na unity maendeleo itapatikana. Ikiwa na security, kuna wazee wa kijiji wa 10, na pia kuna chiefs, na pia kuna security team. Give them support. Mkifanya kazi pamoja na security na community, hiyo shida kidogo kidogo yote ambapo itaisha. Lakini if there is gap between the security team and the community, shida inatokea. Kwa hivyo mimi nahimiza our community kidogo, mwezi ulio chache kulikuwa na shida shida kidogo. Yes, His Excellency has taken the actions. Now new people are in place. Please give them support kwa county commissioner na his team so that mfanye kazi pamoja, uhalifu na uadui itoke Isiolo, umoja na undugu ibaki na sisi. Tuko pamoja. Mumesikia yale president alisema, kupanda miti sio kwa siku moja peke yake. Kupanda miti ni kuanzia leo for this rainy, short rainy season mpaka tufikie lingine tuweze kupanda na kuhifadhi. So sasa nikimalizia, Hii ndio sasa wananchi wanataka kusikia. Ya kwanza nikianza na Nyota. Nyota, juzi wakati tulikuwa huko kwa Catholic Mission, we are supposed to target 10 wards. It's only Isiolo South wameregister. In Isiolo North, it is only Wabera. So which means 7 wards were not captured. I've actually forwarded those names to PS Cooperative, and I'm sure you will pick it up to make sure that watu wa Isiolo North wasiandike tu moja kwa Wabera, bali wa distribute kwa ile wards wanataka. Nafikiri the young man was here. So hiyo lazima imerekebishwa, na tukifanya validation next week on 17, data iwe proper. Ya pili ni usalama, Bwana Commissioner. Yale ambayo tunaongea ya development, yale ambayo tunaongea ya sherehe, kama hakuna usalama, then hii yale ambayo tunaongea yote inadhirika. Kwa hivyo, Bwana Commissioner, you are in charge of the government in Isiolo County. Huko mashinani kuna wale serikali wa mashinani chiefs wako, hakikisha usalama ya Isiolo iwe imeimarika. And I'm sure tangu mlikuja tunashukuru mliweza kukaa na ku pull down the temperature, lakini bado hatujafikia 100%. Nafikiri kama umezungumza na leaders na wananchi hapa, if you work closely with the community, nafikiri hii kitu itatatuliwa. So be closer to the community in their social life. Of course, for climate change, CC Finance, I know you are new in this document. I've worked with you previously. You are a young man, experienced. I think the docket ya C Finance kupatiwa na governor is actually the right decision that the governor has made. Na kwa ile kazi kidogo, resources are very scarce. Nafikiri utaona hiyo resources iweze kutumika kwa wananchi au little teeth. Wananchi wasi complain sana juu ya resources. Na kwa upande yangu, I'm available anytime, ukituhitaji huko, I'm ready to participate in your development. Then kwa yale yamezungumzwa, tukipanda miti lazima miti iwe kwa mchanga, na hiyo miti inataka maji na inataka protection. Kwa management wa shule, the county commissioner, mnasema hiyo nataka fence, na hiyo fence tutaihimiza in a very short time kuhakikisha kwamba hakuna wanyama itaingia. Na principal, nafikiri kuanzia leo ama kuanzia Monday, tengeneza your budget utume kwetu, na directors wangu wananisikia, na yale ambapo tuko nazo tuweze kuwasaidia. So the fencing is important, na tuhakikisha kwamba hakuna wanyama itaingia. I have an experience as a pastoralist. Wakati nilikuwa kwa plot yangu nimejenga, nimeweka miti, mama ingine rafiki yangu akakuja akafungua plot akawachia mbuzi yake. Ni mama mzee. Sasa mimi nasema, mama, umemaliza miti. Akasema mbuzi yangu itakula nini? So the life of pastoralist is actually concerned on pasture and water. So hiyo naelewa kabisa. If it is not going to be fenced, labda hata leo jioni itaingia mbuzi kutafuta hiyo, si ndio? So the fence has been taken care of. Tukishapata hiyo. Ya pili ni borehole. Of course maji inahitajika, na hiyo inataka pesa, na hiyo inataka planning, lakini tumeshauriana na management ya Uhuru Secondary na Uhuru Primary. If you can have a shared borehole, mimi niko na parastatos na wale wengine, nitahakikisha nitaweza maji patikane hapa.
Wa wa wa, wapi vigelegele?
Lakini yale ambayo mnataka kunifanyia, kwa sababu kila kitu nataka proposal, muandike BQ, muandike your budget, Mtume kwetu, alafu tuweze kuangalia wafadhili ipatikane. It is very crucial anyway, the point you are saying. Hiyo pia tutashughulikia. Sasa kwa upande yangu wakina mama. Wakina mama ndio msingi wa nchi yetu in terms of economy. Isiolo Girls kwa ajili ya green energy nimeshaweka gas ili watoto wasitumie makaa na kuni. Ilikuwa na opportunity ya 20 school countrywide last year. Kama the son of the soil nikakumbuka Isiolo pia lazima wawe katika hiyo. Isiolo Boys tulikuwa tumeshughulikia kidogo, kuna program inaendelea, ni shule ambapo mimi nilikuwa nimesomea. Mwalimu iko hapa. Wakina mama wa Isiolo wale wa women group, kwa sababu Director of Education alisema education na energy lazima wazungumze pamoja. Katika LPG program ya serikali, already two of your directors in my committee kuangalia shule itaweza kupatia hiyo program going forward. Na kwa kina mama yetu ambaye wanatumia kuni na makaa, kuna mpango iko jikoni. Ikifika nitawafikia, siwezi kusema leo kesho, lakini there's a program for you ili sikio ni waite tukue tena pamoja, tuendelee kama tunasukuma pamoja. Kwa interior tumeanza voter registration, si ndio? Hello? Tumeanza voter registration na hiyo sasa itaendelea kwa branches na baadaye itakuja kwa field. Isiolo tuliregister last time 89,504 in the last election. I think we are intending to add more kama 20,000. I don't have the exact figure. Kwa wale wame 10 18 years na kwa wale hawajapata kadi wakati huo. Nimeorganize na PS Immigration kuanzia next month, Bwana Commissioner. Tutafanya watu wale ambapo hawajapata kadi watapata, na wakishapata wataregister. So hiyo plan iko in a short time. Tukimaliza mimi na PS Immigration mwenye kadi atakuja hapa na tuta enroll out pamoja na chiefs wako huko mashinani. Kwa hivyo mko tayari kujiandikisha? Mbona sioni kelekele ya His Excellency the President kwa kazi ambayo inafanyia watu wa Isiolo? Kumalizia, nafikiri nimejibu yale ambapo nimeulizwa, lakini Director of Education alisema ile mtoto ile mdogo alikuwa hapa, kama hawezi patiwa nafasi analia and is performing very well. Kwa personal whatever, mimi nitalipia fee kwa tamu moja, kwa hivyo alinipatia hiyo.
Wa Veronica.
Kwa hivyo jina yake principal nitumanie kwa pesa yangu tu, kwa mshahara wangu mimi nitadonate hiyo. Nafikiri imefika saa 7 sasa, sitaki kuendelea zaidi ya hayo. Nami nimefurahi kwa vile mmenikaribisha na nafurahi kwa ajili ya utaratibu wenu, na mimi nasema tutakuwa pamoja sasa. Serikali ya His Excellency the President Ruto amefanya kazi ama hajafanya? Ruto sio fire ama sio fire? Sio noma, sio noma. Amefanya hajafanya? Basi kaeni pamoja, tukae serikali yetu na tutumize haki yake. Nashukuru Bwana County Commissioner.
Asante sana.